Tunakubariki Yesu Kristo. Tunakubariki mamlaka ya kwako. Vizazi na vizazi, vizazi na vizazi. Yeye aliyesema kwake. Tunakubariki siku ya leo. Haleluya.
Waje kwako wewe, utaenda wapi kama unaona Yesu? Kama hujampa Yesu Kristo maisha yako, wapi utaenda? Nani atakaye kupokea? Bwana Yesu atusaidie kuelewa, atusaidie kuelewa watu wa Kongwa, ili mkabadilike, mkamjue Yesu Kristo la uzima wa milele. Huyu ni Bwana wa uzima, ameleta ukombozi kwa wote walionewa. Umesumbuka usiku lali, unahangaika na mateso na ulionayo na shida ulionayo. Umejaribu kumkimbilia ndugu yako, naye ana msaada, naye ana shida zaidi ya yeye ulionayo. Kwa shida inakutana na shida, na atakaye kusaidia kama leo hautakubali kumpa Yesu Kristo maisha yako. Yesu Kristo ndiye Bwana wa mabwana. Huyu ndiye anayeweza kuokoa, huyu ndiye anayeweza kuwafungua waliofungwa. Umehangaika kwa muda mrefu, umehangaika kwa miaka mingi, lakini Yesu ni suluhisho. Wengi waligaili habari za mambo haya, walimsikia halafu wakaziacha, wakaenda huko na huko, lakini mwisho wa siku wamekubali wenyewe, wamerudi tena, wamenyosha mikono yao, wamesalenda, wamesema Yesu Kristo ni Bwana. Nasi tunamtangaza Yesu kwako tukisema yeye ni Bwana, anaokoa. Acha kujua uliko nako wewe, acha kujua uliko nako. Huyo rafiki yako anakudanganya, ambaye hakutakii kuja kwa Yesu, hakutakii uzima wa milele. Ndugu yangu mpendwa, kama ilivyo roho ya Baba ndivyo ilivyo roho ya Mwana. Hizo zote ni mali ya Mungu pekee. Yeye aliye na uwezo wa kuitoa.